محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس.
Vincent, habari?
Poa sana.
Wewe najua unakujanga na maswali technical technical.
Je, nishike mola mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na hali yeye Mwenyezi Mungu ndiye mola wa kila kitu, wala nafsi yote haichumi ubaya ila ni juu yake. Hata lipa kiumbe mwingine kwa ubaya wake, wala mbebaji mzigo ya dhambi hata beba mzigo ya mwingine kumsaidia. Kisha marejeo yenu nyote ni kwa Mola wenu, naye atakwambieni yale mliokuwa mkihitalifiana.
Hapa Allah amesema hakuna mwenye atabeba dhambi ya mwingine ila yake yeye mwenyewe. So ningependa kusoma hadithi moja alafu nikuulize swali. Ni Sahih al-Bukhari 73:49. Abu Said al-Khudri, Allah's messenger said, Noah will be brought before Allah on the day of resurrection and will be asked, did you convey the message of Allah? He will reply, yes, Oh Lord. And then Noah's nation will be asked, did he, Noah, convey Allah's message to you? They reply, no warner came to us. Then Noah will be asked, who are your witnesses? He will reply, my witnesses are Muslims, Muhammad and his followers. Thereupon you Muslims will be brought and will be witnesses. Then the prophet recited, and thus we have made of you just a best nation that will be brought a witness over the nations, and Allah Apostle a witness over to you. Siku ya mwisho tunasoma hapa kwa hiyo hadithi, Muhammad anasema Noah ataitwa katika siku ya uamuzi.
Ya kiyama.
Noah wakati atakapoitwa aulizwe
Barakallahu fik.
watu watakapoletwa, watu wa Noah waulizwe, je, Noah alileta message kwenyu? Watasema si kuona mtu yote. Noah kutuletea message, ulitunini tu bure. Then Noah, hao watu kuna tunasahau kidogo kwanza. And Noah's nation will be asked, did he, Noah, convey Allah's message to you? They will be replying, no one came to us. Then Noah will be asked, who are your witnesses? He reply, my Muslim Muhammad and his followers.
Oya jamaa, si turudi tu nyuma kidogo.
Hapo ndipo nataka Noah atasema Muhammad na followers nyinyi sasa.
Oya boss, turudi tu nyuma kidogo.
Wale watu walifuata Muhammad, hao ndio witnesses. Hao ndio nyinyi ndio witnesses. Sasa kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa witness wakati wale aliwapelekea message wale wakakataa, nyinyi ndio mtakuwa mashahidi. Hivyo ndio venye Noah anasema kulingana na Muhammad na hadithi. Sasa mimi niko na swali kwenyu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio witnesses. Sasa wale watoto nyinyi nauliza, hao walifanya dhambi gani? Hiyo ndio swali mimi nauliza kwako wewe.
Watoto gani? Watu wa Nuhu.
Watu wa Nuhu, kulikuwa na watu wengi.
Walikuwa Nuhu alijibu tu akasema usiwawache, hawatazaa isipokuwa makafiri kama wao. Hao watoto walikuwa makafiri kama baba zao. Sura Nuhu aya 24 ama 25. Ya Rabbi, usiwache yoyote katika kafiri, hawatazaa isipokuwa watoto makafiri kama wao. Ndio maana wote wakapigwa, sababu Mwenyezi Mungu anajua hawana faida. Nuhu amekaa kwao miaka 1000, wamezaliwa, wamekuwa watu wakubwa, wamemkanusha Nuhu. Kwa hivyo na wao wange same same mila umuwahid, alkufar mila umuwahid, watoto na wote bahali moja kama unataka.
Haya,
Na Mwenyezi Mungu anasema wala yakhafu uqbaha, it doesn't care, piga watu wa ashabul Saleh, ashabul Had.
na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu
Na Nuhu akazidi kusema Mola wangu
usimwache juu ya ardhi mkazi wake yote katika makafiri.
kwa hivyo waliangamizwa kwa dua ya Nuhu. Aliwajua hawa hata watoto wao they are same same same. Na ndio usiniambie ati Putin anapiga bomu kule Ukraine ati inachagua watu wazima inaacha watoto. Usiniambie hivyo. Hiyo itakuwa ni akili sio wewe yangu, itakuwa akili yangu ina moshi.
Haya, hakika ukiwaacha,
Ama uniambie ile post election violence ya 2007 ule jamaa alichomewa kwa nyumba na bibi yake na watoto, uniambie walichomwa tu moto ikapata bibi yake, yeye akatokea kwa dirisha na hakuna adhabu. Ikikuja Mwenyezi Mungu hata ajali ikitokea gharika potelea mbali, wala yakhafu kuba. Kwa hivyo waliangamizwa kwa dua ya Nabii Allah Nuhu, na Nuhu atakwenda kuwa answerable on the day of judgment. Ndio sisi tunasoma, tumekuja kuwa tu mashahidi kuwa Nuhu alifikisha ujumbe, alikaa kwa watu wake, wakanusurika wengine, wale walionusurika wakatuhadithia sisi mpaka generation ambaye tuko ndani. Twende mwalimu.
hakika ukiwaacha
Hakika ukiwawacha
Watapoteza watu wako waliotengenea,
Watapoteza watu wako waliotengenea, ila wala hawatazaa ila
wala watazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Mpe. Kwa hivyo wao walichapwa kwa dua ya Nuhu, walisema asibakishwe. Na ni kweli. Wewe una bibi
Ndio.
na watoto, ukizaa unazaa Waislamu wanaenda msikitini au Wakristo?
Ndio. Mimi ni kizazi, mimi ndo naongoza. Mimi ndo naongoza.
Wakristo Waislamu.
Mimi ndo naongoza wanafuata Yesu.
Na jibu tu swali, ukizaa unawaongoza wanakuwa Waislamu Wakristo?
Wakuwa Waislamu wanafuata Yesu.
Ah, sasa unaona ndio kazi hiyo. Nuhu akasema chapilia mbali Mungu, wakapelekewa maji.
Sawa, sana swali moja basi. Hapo umejibu, sina shida. Swali sasa iko hapa. Nimesoma, ni kuna aya imesomwa ikasemekana hii dini ya Uislamu ndio sawa sawa na kiumbe na umbile ya binadamu.
Ndio.
Kivipi? Kwa maana swali kwanza inakuja kwa kivipi? Kivipi kidogo kwanza. Kwa maana kuna watu wamezaliwa viwete, kuna watu wamezaliwa wameshikana vichwa, kuna watu yani watu wamezaliwa tofauti tofauti. Sasa swali kivipi kwako wewe?
Sasa unasema yani inasema hivi, mpe asome 30 30 Qur'an. Ni fitra. Sasa kuwa kiwete na nini, hiyo yote bado ni uumbaji, ni ukhaliki. Mwenyezi Mungu anataka kukuonesha wewe una fadhila na huyu, lakini yote ni maumbile. Kinachokusudiwa hapa is you submit. You submit, sio ile vile unavyotaka. Yani yale maumbile, ukisikia njaa huwezi kuambia jirani akakule ushibe wewe.
Angalia watu yako. Ai, hawa watu ni wagumu.
Ukishikwa na haja huwezi pigia mke wako simu aende choo, utakwenda wewe. You have to submit to it. Ndio unaambiwa usubmit katika amri za Mungu. 30 30 Quran.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa,
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu.
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu. Ndio unaona mtoto akiwa anazunguka anti-clockwise, akiwa hivi mpaka anatoka akiwa amesujudu. Akiwa amesujudu. Ndio umbile hii. Anakaa kwa tumbo ya mama yake amesujudu. Anatoka na kichwa. Twende, wacha amalize.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko, hatujaona watu wametokea wanatembea na mikono hivi na miguu ziko juu. Ama umewaona wewe? Viwete ile ni defect, bado ni utajiri, bado ni Uislamu. Mwenyezi Mungu anataka kukuonesha namna ya uumbaji wake. And that is not. Adamu ameumbwa bila baba na mama. Maumbile. Mimi na wewe tumeumbwa na baba na mama.
محمد يا سيد الأنبياء نورا من الله للناس جاء ضياء خطر.
Hawa ameumbwa tu kwa mwanaume. Isa ameumbwa tu kwa mwanamke. Yote ni maumbile. Hasa kiwete ile ni kuonesha utajiri wa Mungu, bado ni maumbile.